Habari kidogo hapa.
I have some information here for you.
Jarida letu la Miracle Revival Fellowship.
Our Miracle Revival Fellowship magazine.
Na kuomba kama hujalipata
I'm asking you, if you haven't got it,
ununue.
you buy it.
Limeandikwa
It's been written,
ufahamu
knowledge.
na vita vyatoka wapi?
And where do wars come from?
Vita vyatoka wapi?
Where do wars come from?
Na hapo kuna mchungaji anashuhudia kuhusu vita.
And our pastor there was testifying about the wars.
Mimi nilikuwa na vita nyumbani mwangu muda mrefu.
I had so many such wars in my home for a long time.
Vilikaa na mimi huo muda mrefu, maana nilikuwa sina uelewi
They stayed with me that long period because I didn't have any understanding.
na ufahamu pia sina.
I didn't have any know-how either.
Tunapokusanyika hivi,
When we meet like this,
na waomba tafuteni uelewi
I'm asking you to search very diligently for the knowledge
na ufahamu pia.
and the know-how as well.
Si kule kuwa pamoja tu, kusikiza neno la Mungu
Not just by being together only. Listening to the Word of God
na halafu unaenda nyumbani mwako.
and then go to your house.
Ni kipi ambacho umekielewa,
What is it that you have understood?
au ni lipi ambalo umelielewa,
What is it that you have understood?
au ni lipi ambalo unalifahamu?
What is it that you have known?
Tafuta yale mawili kuliko kuponyaji.
Now search for those two more than the healing.
Tafuta hayo mawili kuliko mibaraka yako ulionayo.
Search for those two more than the blessings that you need.
Unaweza kuona umekosa uponyaji
You can find you have missed the healing.
au upewe na halafu ukuondokee.
Or maybe you are given, and then it is taken away from you.
Ndugu mmoja amekuja asubuhi na dada yake,
One brother came this morning with his wife.
ni mshirika wa miaka mingi sana.
He's a follower for so many years indeed.
Lakini asema aliposoma ile jarida juzi peke yake,
But he says when he read this magazine just recently,
vita vimetoka wapi?
where do wars come from?
Akanambia, nimeishi ile kanisa na mimi nilikuwa sina ufahamu
He told me, I've lived in this church, but I didn't have any knowledge at all.
wala uelewi sina.
Neither did I understand anything.
Niyafanyayo mimi peke yangu dada hajui,
Whatever I do, I do alone. My wife doesn't know.
na dada afanyayo peke yake mimi sijui.
And what my wife does, she does alone. I don't know anything about it.
Na tumejigundua tunafanya kazi za hasara.
I discovered that we're doing jobs which brings us so many losses.
Natumikia Mungu vile ninavyotumikia Mungu dada hajui,
I serve God. The way I serve God, my wife doesn't know.
na dada anavyotumikia Mungu na mimi sijui.
And the way my wife serves God, I don't know either.
Nikiona dada ameenda mahala na amechelewa,
If I see my wife have gone somewhere and she's delayed there,
nasikia kule ndani ninakereka.
I feel inside me very, very disturbed.
Na simwambii dada hajui, huyu anachelewa wapi, huyu anakaa wapi, huyu anafanya nini.
And I don't tell her. My wife doesn't know. Now, where is she late? Now, where does she stay? What does she do there?
Na tunakuja kanisani,
And we come to church.
nyumba yao imepata shida.
Their home had lots of problems.
Wamejaribu kufanya biashara, hakuna kinachostawi au kuendelea.
They tried to run a business, but nothing ever was established or never ever went on.
Je, hii ni siri?
Now, isn't this a secret?
Hii ni siri.
This is a secret.
Akasoma hili jarida kwamba
She read this magazine that
akisikiza nikishuhudia hapo
he listened while I was testifying there.
maisha niliyoishi mimi na mwenzangu,
The life I had with my companion at home.
mimi simuelewi na yeye hanielewi.
I didn't understand her, and she didn't understand me either.
Tulikaa karibu saa 9 usiku.
We stayed up to 3 o'clock in the night.
Nikamwambia kaa mwenzangu.
I said, sit down here, my companion.
Haya, nikamwomba akae.
I asked her to sit down there.
Na nikamwomba nisikize.
And I asked her to listen to me.
Na Mungu akamjalia, nikamwelezea, kumwelezea yaliyo ndani ya moyo wangu.
And God enabled her. I informed her.
Informing her what I have inside my heart.
vile nimechoka na yeye.
The way I'm so fed up with her.
Si vita.
It wasn't a fight.
Nikamwambia si vita, nimechoka na wewe kwa hili na hili na hili na hili.
I said, this is not a fight. I'm tired with you because of this and this thing and this thing and this thing.
Naye akaniambia utanisikiza?
And she said, will you listen to me?
Nikamuuliza, lakini umenielewa?
I asked her, but have you understood me?
Huyu mwandishi ameandika maneno yaliyokuwa nyumbani mwetu kabisa.
This writer has written certain things, this was right in my house.
Umenielewa?
Have you understood me?
Akasema nimekuelewa.
She said, I've understood you.
Naye akanieleza, akaniuliza umenielewa?
And she informed me. She informed me and asked me, have you understood me?
Nikamwambia nimekuelewa.
I said, yes, I've understood you.
Ndiyo nyumba yetu, tukaona Mungu anatubariki na uzima, magonjwa yakaenda, magonjwa yakaenda, udhaifu ukaenda kwetu na kwa watoto wetu, tukaona mema shambani.
And then our house, we saw God blessing us with life. The diseases went away. Diseases left us. And weaknesses went away from us and from our children. We saw good things in our farms.
Tulikuwa tukinywa chai ya rangi,
We used to have tea with our milk.
tupate wapi maziwa?
Where do we get milk from?
Kwa sababu yeye kunielewa
Because she didn't understand me.
na mimi nami kumuelewa.
And I didn't understand her either.
Tulipoomba Mungu, huyu Mungu aliye ndani mwa mwanzilishi
When we prayed to God, this God inside the founder
akatusikia.
heard us.
Hata leo tuna ng'ombe za grade,
Today we have graded cows.
zingine ni zetu, zingine ni za wandugu.
Some are ours.
Nasema kwa vile wanatuona tu watu wa amani,
Others are from our brothers. They say, that's just because they see us peaceful people.
wakiweka ng'ombe zao.
They keep their cattle there.
Ndugu zangu, nashukuru Mungu sana.
My brethren, I'm very grateful to God indeed.
Hatuna siku ya kusema basi njooni mchukue ngozi, ng'ombe zenu zimekufa.
We have no day of saying, come and take your skin because your cows are dead.
Ni jua kali.
Even if it is so hot,
Unaona ng'ombe zetu ni nzuri vile vile tu,
we see our cattle being so good all the same.
zinatamanika
They can be coveted wherever they go because of peace.
kwa sababu ya amani. Amen.
Amen.
Je, wewe ndugu yangu ambaye tuko pamoja leo,
Not my brother, you who is with us today.
nashukuru mmetoka mbali, lakini chukua uelewi.
I'm grateful you come from very far. But take this understanding.
Bwana Yesu aliwaambia Wayahudi
The Lord Jesus told the Jews, those who believed him,
waliomwamini, nyinyi mkikaa katika neno langu
that if you dwell in my word,
na maneno yangu yakiwa ndani yenu,
and if my words abide in you,
mkifahamu kweli, hiyo kweli itawaweka huru.
if you know the truth, the truth will set you free.
Mkifahamu kweli, hiyo hiyo kweli mlioifahamu itawaweka huru kwa kila neno.
If you know the truth, that very truth which you have understood will put you free, make you very free everywhere.
Hivyo mtu huwa mkanisa, akawa mchungaji, akawa na majina makubwa kama wewe na mimi tu Wakristo wa zamani, lakini kabla hujafahamu ile kweli
So anyone, maybe you are in a church, it can be a pastor, it can have very great names, like you and me now. We are very old Christians. But before knowing the truth,
utaishi kama mtaifa asienda kanisani.
you live in here like a Gentile whenever comes to church.
Yale yale yanayompata yule aliye kule nje.
Those things that can come upon that one who is outside.
Kule kwetu Tanzania, wale wenye matatizo tunawaita walala hoi,
At our home, Tanzania, those who have problems there, we call them lewd people.
au sivyo ndugu?
Isn't this so, brother?
Aha. Sasa ni jambo la kusikitisha ndugu zangu, ukiwa wewe unaishi mahala paneno kama hapa
That's a very sad affair, my dear brother. If you live at a place where there's a word like this one,
na maisha yako, hali yako ni lazima we mwenyewe uhusike nayo.
and your life, and your condition, you have to be concerned with it yourself.
Si kanisa ihusike na hali yako.
It's not the church be concerned with your condition.
Hata tukaomba na kuomba, mwenyewe huhusika na hali ulio.
If you pray and pray, you are concerned with the situation you are in.
Si kama mimi nilikuwa sina kiongozi.
Not that I didn't have a leader then.
Mwana kiongozi anaitwa missionary Mzee Elisha, na mama mwanzilishi huyu yuko hapa.
I had a leader whose name was missionary. And the founder mother was also here.
Mama asikiwaye na Mungu, na mzee naye asikiwa na Mungu, na mapasta wetu wanaosikiwa na Mungu hawa.
The mother who is heard by God, and Mzee who is also heard by God, and our pastors who are heard by God here.
Lakini niliteseka wapendwa, kama hata si mtu wa kanisa hili.
But I suffered here as if I didn't belong to this church because of not understanding and not knowing.
Ni kutofahamu na kutokuelewa. Mungu aliponijalia kwa maombi yao,
When God enabled me through their prayers, there are these things now.
ndio haya hata Musa naye leo yu ndani ya jarida.
Even Moses today is seen on a magazine.
Kuna nini huko mji wa Daudi? Umati wa watu ni mkubwa sana, wote wanangoja saa timilifu, saa yake Bwana ya kuzaliwa. Bwana Yesu amezaliwa.